Karibu, naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo tuna mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, na leo tunaenda kuangalia kwamba mbinu kuu tano za kujitafuta mwenyewe na hekima itakayoweza kusaidia. Kuna watu wengi leo hatujajipata sisi ni wakina nani, na tunahitaji tujitafute. Leo nataka nikufundishe mbinu za kujitafuta mwenyewe, kwa sababu kuna watu tunahitaji labda manabii watutabirie, tunahitaji watu tusome nyota, muda mwingine tunahitaji tuanze kufuatilia kwenye vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza vikujulishe hatima yako kubwa ni ipi, Mungu amekutuma kufanya nini. Ndio maana watu wengi kupitia perception za watu na vitu na mazingira vimewapa long answer. Sasa leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kujitafuta wewe mwenyewe hadi ukajipata, ukajua kusudi lako, ukajua Mungu alikutuma nini kufanya duniani, ili kuanzia leo uanze kufanya mambo makubwa na kuwa nyota hapa duniani. Hebu angalia, cha kwanza unachotakiwa kuzingatia in the seeking yourself and the wisdom to use. Cha kwanza unachotakiwa kutafuta au kuzingatia ni kwamba kumbuka, tamaa, kiburi vitaharibu uwezo wako. Tamaa na kiburi. Kuna watu leo wameshindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu ya tamaa ya mambo madogo. Mfano, ulitaka kuwa nyota, kiongozi mkubwa, lakini ukaanza kula rushwa. Ulitaka kuwa mtumishi mkubwa, lakini tamaa ya mwili ikakuondoa kwenye ule mpango. Ulitamani uje utimize kitu fulani, lakini kwa kukosa maadili, kwa kuendekeza starehe, kwa kupenda raha au kufanya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, ule uwezo ndani yako ukaanza kuchacha. Kwa hiyo kiburi na majivuno siku zote hutangulia anguko, Mungu anasema. Lakini siku zote unyenyekevu wa moyo ina maana unakufanya mtu mkuu na kufanya nyota hapa duniani. Kwa hiyo ukianza kuwa mnyenyekevu, ina maana hutodharau watu. Ukianza kuwa mnyenyekevu, ina maana utakuwa na nidhamu kwenye kila kitu unachokifanya. Ukiwa mnyenyekevu, ina maana utaanza kujikita kufanya vitu taratibu ukielekea kwenye kusudi la maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema atafutaye utajiri wa haraka huyo haishi, atakuwa mhitaji na atakuwa maskini. Lakini anayetajirika taratibu huyo atajenga heshima na kuja kuwa nyota. Watu wengi kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu tunahitaji tukianzisha kitu ndani ya siku mbili tatu tukue. Ndio maana tunaanza kukata tamaa tunapowaona watu ambao wanafanya vitu tunavyovifanya wamefika mbali. Huwa tunajiona sisi hatufai, wanyonge, hatuwezi kufika mbali. Lakini kumbe ungejua yeye amepita msoto gani mpaka kufika hapo, yeye ametumia mbinu gani, ameumia kwa kiasi gani, amelipa gharama gani. Ukiweza kuzijua zile gharama, ndipo utaweza kujua kwamba kwa nini kafika pale. Kwa watu wengi leo wanataka shortcut, ndio maana kuna kubeti. Watu wengi wanataka shortcut, ndio maana wanaendekeza hata wengine kutapeli. Lakini leo nataka nikwambie, unapoacha kiburi, unapoacha tamaa, leo ndipo utaweza kuanza kutambua wewe una kitu gani ndani yako. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kitu hichi, unaweza kuzidiwa, kujiboresha na kuwa na maisha mapya unayoyatamani au unayoyataka ukiamua leo. Hicho kitu watu wengi hawajui. Wanapojiona wao labda hawana fedha, wanapojiona wao wamekataliwa, wanapojiona wao wananenewa maneno mabaya au kwenye jamii wanaonekana kama si wa thamani, basi hayo wao wanayabeba. Lakini wewe anza kubadilika. Kumbuka wale watu wa nje, siku ya kuondoka duniani kila mmoja ataenda njia yake. Lakini pia kumbuka siku ya kuja duniani ulikuja na nani? Ulikuja mwenyewe, ulitungwa mwenyewe ndani ya tumbo. Mungu alizungumza na wewe mwenyewe ndani ya tumbo. Hata mama yako alikuwa asikilizi kinachoendelea ndani yako, ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo lazima ujue wazazi wako na wewe ni tofauti. Ni kweli waheshimu, ni kweli wathamini, lakini wasibadili hatima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ni kweli ndugu zako, ni kweli mabosi zako, ni kweli kaka zako, dada zako, ni kweli marafiki zako unawapenda, lakini hawana mandate ya kukupangia wewe uwe nani na wabadili Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anza kusimamia maono yako, anza kujigundua, anza kujitafuta wewe mwenyewe. Jua wewe uliumbika kuzidishwa, uliumbika kuboreshwa, uliumbika na kuwa na maisha makuu na nyota hapa duniani. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa ujue ni kwamba uwezo wa kila kitu unaendana na kusudi la uwepo wake. Wewe uwezo ulionao mkubwa unaweza kuendana na kusudi lako. Ukiwa na kusudi kubwa, uwezo wako utaongezeka. Lakini ukiwa na kusudi dogo, ndugu yangu, hata uwezo wako utazidi kuwa mdogo. Ndio maana huwa napenda kuwafundisha, niwaambie, Suleiman kwenye kitabu kitakatifu cha Mithali aliwahi kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. Kwa hiyo wewe kusudi lako kubwa litakufanya uwe mkubwa, lakini utaweza kuangamia, kuishi maisha ya kawaida, kutofika popote unapokosa maono, unapokosa kusudi, na uwezo wako siku zote utakuwa chini. Lakini kitu cha nne ambacho kitakusaidia kwenye process ya kujitafuta, kujua wewe ni nani, lazima ujue kwamba hekima ya dunia ni ujinga. Lakini pia hekima ya dunia siku zote inaendana na rushwa. Hekima ya dunia siku zote ni ya utapeli, ya kukukatisha tamaa. Ndio maana Mungu akasema kwamba hekima ya mwanadamu ni ubatili, lakini hekima kutoka juu ndio itakayoweza kukujulisha wewe ni nani. Kumbuka kipindi kile Daniel akiwa amechukulia kama mtumwa, inawezekana alikuwa anajiona kwamba yeye ataishi kama mtumwa siku zote. Inawezekana kipindi kile Yusufu anatupwa gerezani, inawezekana alihisi kwamba wenda atakuja kufa akiwa gerezani. Daudi akiwa anachunga ng'ombe, inawezekana alihisi kwamba atakuja kufa ni mchungaji. Lakini Mungu yeye aliwazia mambo mengi makubwa, ndio maana wakaja kuwa watu wa tofauti. Musa yawezekana alihisi kwamba wenda atakufa akiwa uhamishoni huko kabisa, amekimbia Misri. Lakini baadaye alikuja kurudishwa na akaja kuikomboa na akawakomboa wana wa Israeli kutoka Misri hiyo hiyo ambao walimtafuta kumuua. Kwa na wewe leo nataka anza kubadili fikra zako, anza kubadili mawazo yako, anza kubadili hisia zako. Hisia zilikuwa zinakuambia kwamba wewe ni kiumbe kisichofaa. Hisia zinakuambia kwamba wewe unaonewa tu, umekataliwa tu, hautofika popote. Inawezekana mawazo yako yalikuwa yanakuambia kwamba wewe, inawezekana kwenye familia yako nyote ni maskini, kwa hiyo na wewe huenda utakufa maskini. Inawezekana familia yako ni watu ambao hawampendezi Mungu, wanaabudu sanamu, na wewe ukajihisi kwamba utaishi maisha hayo. Lakini leo ukiamua kubadilika, ukachukua hatua, ukastep into Christ, ukachukua hatua, ukatoka eneo lako la kujidai, ukachukua hatua, ukatoka kwenye mazingira yanayokulimiti uwezo wako, ukaamua kuchukua hatua na kuanza kutafuta ujuzi, kutafuta maarifa yatakayoweza kusaidia. Ukachukua hatua, ukaanza kujiona ni mtu mkuu hata kama watu wanakuona ni mtu mdogo. Ndugu yangu, hiyo hatua ni kubwa sana ya kuanza kubadilisha mindset. Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Mithali 18:20-21, kifo na uzima huwa katika ulimi. Leo ukiamua kuwa mzima, kufika mbali, kuwa nyota, ni ulimi wako kujitamkia. Ukiamua kufa maskini, kuwa mtu asiyefaa, kuwa mtu ambaye hutofika mbali, ni ulimi wako. Leo ulimi wako una maneno makuu. Kwa nini unatamka kushindwa? Ulimi wako una maneno ya baraka. Kwa nini unatamka woga na mashaka kwenye maisha? Ni lini utabadilika rafiki yangu? Mimi nakusubiri leo ubadilike. Unapobadilika leo, nakupa uhakika maisha yako yataanza kuwa ya tofauti. Inawezekana ukibadilisha mawazo kwenye ulimwengu wa kawaida huoni kama hakuna kinachobadilika. Rafiki yangu, Mungu chochote unachokiona hapa duniani amekuumba kilianza na wazo. Na wewe leo ukianza wazo na ukaanza kuchakata michakato ya kulifanyia kazi, utafanikiwa sana. Lakini tano na mwisho, kutoziba kisima chako, kupiga hodi ya nguvu kwenye nafsi yako na kuwa tayari Kuruhusu akili yako na maamuzi yako sahihi kutawala hisia na mwili wako, na kupa uhakika utaleta malengo na maono makubwa. Ndio maana huwa nina kanuni fulani na wafundisha watu wengi wanaotaka kujitambua wao na kuwa nyota hapa duniani. Huwa nawaambia hivi kwamba ukichukua akili ukajumlisha roho utapata maamuzi sahihi, hapo utapata mafanikio. Lakini ukichukua hisia ukajumlisha mwili utapata maamuzi feki, mwisho wa mwisho ni kufeli, kwa sababu siku zote hisia za mwili zinakwambia wewe huwezi, lakini hisia za roho ambayo ni roho wa Mungu anakwambia utafanikiwa. Kuna vitabu, kuna ushauri, usiache.